Kisimani lililopo katika halmashauri ya Tunduma mkoani Songwe, ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe anazindua gari la zimamoto lililonunuliwa na halmashauri ya mji wa Tunduma kwa mapato ya ndani. Hii ni Angel TV na ifuatayo ni taarifa kamili.
Viongozi wa dini mkiongozwa na shehe wetu wa mkoa, diwani wetu mwenyeji, ndugu viongozi wote ambao nitakuwa sijawataja, wananchi wa Tunduma, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa fursa ya kukutana mchana na jioni hii hapa pembezoni mwa soko letu kuu la mji wa Tunduma kwa ajili ya kazi muhimu ya kuzindua magari yetu matatu, lakini kubwa zaidi lile ambalo litafanya kazi ya kutoa huduma ya kuzima moto na kuokoa wananchi kwenye majanga mbalimbali ndani ya mji wetu wa Tunduma. Lakini kabla sijaenda mbali, niwaletee salamu za mwakilishi wenu na mbunge wa jimbo hili la Tunduma. Huyu si mwingine bali ni Mheshimiwa Silinde. Amenipigia simu leo kuanzia asubuhi mpaka nakuja karibu mara 16. Ananiambia, mkuu, bado unakumbuka salamu zangu kwa wananchi wangu? Naambia nakumbuka, na nikifika nitazisema, na uwe na amani. Wewe huna mamlaka ya kunituma, lakini mimi nitazibeba, nitazipeleka. Kwa hiyo nimezileta. Ameniambia yuko pamoja nanyi, na mimi ndo niliyemzuia asije. Kulikuwa na kikao muhimu ambacho leo walikuwa wakae kwa ajili ya kujadili kuleta fedha kwa ajili ya kujenga mradi wa umwagiliaji wa wananchi wetu kule chini Kamsamba. Umwagiliaji na kilimo cha nini? Cha mpunga. Nikamwambia hicho kikao kwetu na hizo fedha ni muhimu kuliko wewe kuja. Mimi mkuu wa mkoa na mamlaka ya kumwakilisha mbunge wenu. Nani anazuia nisimwakilishe? Anyoshe mkono nimuone. Kwa hiyo hapa nimesimama kwa niaba ya mbunge, mimi ndio mbunge mdogo, kwa niaba ya Silinde, pili mimi ndiye mkuu wa mkoa. Sasa anayetaka kusubutu kusema kwa nini hajaja anyoshe mkono nimuone, ili tumalizane naye hapa hapa, si ndio? Hizo ni salamu za mheshimiwa mbunge wenu. Mbili, ni pongezi kwa halmashauri ya mji wa Tunduma kwa uamuzi wa busara wa kuamua kununua gari linalokwenda kushughulika na kuepusha hasara inayotokana na majanga ya moto kwa wananchi waliowapa dhamana wao viongozi wa halmashauri kuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Lakini walichofanya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliahidi kutoa huduma bora kwa wananchi. Mimi nikupongeze sana mwenyekiti wa halmashauri pamoja na baraza lako la madiwani, nikupongeze sana mkurugenzi pamoja na CMT yako, kamati yako tendaji, kwa kuona umuhimu wa kutenga fedha na kuzipeleka, kwa kuona umuhimu wa kutenga fedha na kununua gari hilo la zimamoto pamoja na magari mengine ya kutolea huduma katika mji wetu wa Tunduma. Mmefanya kazi nzuri, niwapongeze na nitumie hadhara hii kutoa wito kwa wengine kwenye halmashauri zao kuona umuhimu ndani ya mkoa huu kuwa na magari hata kama halitakuwa kubwa kama hili, kwa sababu hili nimeambiwa lina hadhi ya kuhudumia manispaa, na huyu mkuu wa zimamoto mkoa huu ni mchochezi, ameanza kugusia mambo yasiyotakiwa kuzungumzwa hadharani. Anasema eti gari limetangulia lina hadhi ya kuhudumia manispaa na sisi tuna mji. Hayo ni maneno mazuri kweli? Hayo ni maneno mazuri? Nataka nini? Kwa hiyo nyinyi mnaendelea kumchongea aliyesema hayo maneno. Shauri yenu, mambo yake yatamharibikia. Lakini Gari kubwa ambalo lina uwezo wa kuhudumia manispaa. Maana yake nyinyi mmeanza kujiandaa kwa mambo makubwa hata kabla ya kuja. Sasa kazi yetu si ni kuyachochea chochea tu kuhakikisha yanatokea. Na Mungu ni mwingi wa fadhila na rehema bwana. Kwa hiyo tusishangae siku moja kweli leo ikajenga kumbukumbu ya kuanzishwa siku moja kwa manispaa ya Tunduma. Lakini nikisema hivyo najua kuna wengine watasema manispaa ikae makao makuu. Mimi sijasema, nimemnukuu kiongozi na mkuu wa zimamoto mkoa wa Songwe. Ndugu zangu, nimesema kidogo, lakini niwaambie kwa nini leo halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kununua gari za zimamoto. Kwa sehemu mwenyekiti wa halmashauri amegusia vizuri sana. Serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa sana, na moja ya eneo ambalo imefanya kazi kubwa sana ni kushusha fedha za maendeleo kwenye wilaya zetu na halmashauri zetu nchini. Juzi nilikuwa na baraza la madiwani kwa mji huu wa Tunduma tu, kwa kipindi cha bajeti hii ya mwaka mmoja zaidi ya bilioni 4 zimeongezeka nje ya bajeti iliyokuwa imetengwa na halmashauri kuhudumia mji na kuwahudumia ninyi wananchi. Nani kama Rais Samia? Hiyo ni kazi kubwa, wananchi mnaweza msione, lakini leo Tunduma sio sawa na jana. Leo tunazungumza kuwa na shule za magorofa. Leo tunazungumza kuwa na hospitali yenye hadhi ya wilaya inajengwa kwa ajili ya mji mmoja wa Tunduma pekee, na kazi inaendelea. Pale wamemaliza jengo moja, linatakiwa kuendelea la pili, la tatu, ili huduma nyingi zaidi zitolewe. Hiyo ndio kazi ya serikali inayohudumia wananchi. Lakini shughuli za maendeleo zinaenda kwa kasi, lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki. Na sisi kazi yetu ni kusimamia ili huduma hizo zilizopangwa kuwalenga wanatunduma ziendelee kupatikana kwa kasi, wananchi mbakie na jukumu moja la kujiletea maendeleo na sio vinginevyo. Tunduma oye! Tunduma oye! Lakini kwenye hili la moto amesema mwenyekiti, amesema mheshimiwa DC, mwenyekiti wetu wa chama naye kalielezea. Kasema vizuri sana, wote wamelielezea vizuri sana. Nyinyi mnajua mwaka 2011 soko lililopo nyuma yangu liliungua moto. Kweli si kweli? Ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2011. Hali ya kuzima moto ule, wote mliokuwepo ni mashahidi, ilikuwa ni shida kubwa sana. Miaka 10 baadaye, mwaka 2021 mwezi wa 11 ule ule, soko letu la Manzese liliungua tena moto. Hali yake ya kuzima ilikuwa nayo changamoto kubwa, na watu wote waliokuwa wakifanya biashara mle ndani wanajua hasara walioipata kutokana na moto huo. Leo halmashauri ya mji wanakabidhi gari la kisasa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, gari ambalo limegharimu fedha nyingi za halmashauri. Lengo ni kuhakikisha inapotokea janga lolote la moto kwenye eneo lolote haliachwi mpaka lilete hasara kubwa kwa mwananchi. Nani kama hawa viongozi? Nani kama halmashauri ya Tunduma? Wamefanya jambo kubwa na la kupigiwa mstari. Wapongezeni kwa makofi. Sasa tuna uhakika kwamba gari lipo. Wito wangu na maelekezo yangu kwa zimamoto, mnakabidhiwa gari hili, ni jipya kabisa. Kila tutapoliona tutatamani tulione likiwa bado jipya hivyo. Hata kama litakuwa likitumika, basi litunzeni. Hakikisheni linafanyiwa service kwa muda, linafanyiwa huduma zote kwa muda. Na hatutegemei mwananchi apige simu ndio tuambiwe gari linaenda kuchukua maji au limepungukiwa mafuta au unajua lina changamoto hii au dereva ametoka. Tutakuwa hatujatimiza kile ambacho wenzetu halmashauri ya mji ya Tunduma walikikusudia cha kutoa huduma kwa haraka, mapema na kwa lengo la kuokoa hasara kwa mwananchi Pale linapotokea janga la moto au maafa mengine. Ndugu zangu, wito wangu kwenu, kwa wale mnaofanya biashara na shughuli mbalimbali za kipato, ili tupate magari mengine, na naamini mambo yao yakiwanyokea halmashauri watatoa magari, watanunua mengine matatu manne, ili tuwe na magari mengi. Tulipe kodi kwa kufuata sheria na kwa mujibu wa sheria. Tusikwepe kodi, kwa sababu kukwepa kodi ni kujizuia na kujicheleweshea maendeleo yetu wenyewe. Tunduma oye!
Ili kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tunduma oye!